NIC ni miongoni mwa mashirika ambayo yako katika maonyesho ya 45 ya biashara ya kimataifa hapa Sabasaba. Mkurugenzi ametembelea banda hili kwa lengo la kujionea yale ambayo yanafanyika, mkurugenzi wa NIC, lakini ana yapi ya kusema kwa Watanzania, lakini wale ambao wana mpango wa kuja kutembelea maonyesho haya kwa mwaka huu. Huyu hapa tumsikilize akianza kujitambulisha kwa jina lake.
Asante, naitwa Dr. Rema Dorie, ni mkurugenzi mtendaji wa Shirika la Bima la Taifa. Tuko katika maonyesho hayo ya 45 ya Sabasaba. Kwanza ili tuwe karibu na wateja wetu. Maonyesho haya yanahusisha watu mbalimbali, Watanzania wa rika mbalimbali na wanaofanya shughuli mbalimbali. Kwa hiyo tumeamua kusogea karibu, na pia kuna wafanyabiashara wa maonyesho ambao wanashiriki katika maonyesho haya. Kwa hiyo tuko karibu hapa kwa ajili ya kuwahudumia, na kama banda letu unavyoona liko banda la kwanza. Maanake ni dhumuni letu ni kuhakikisha kwamba tunakuwa wa kwanza kabisa kuwahudumia watu wote ambao wanaingia katika maonyesho haya. Na pia tumekuja hapa kwa ajili ya kuwaonyesha na kuwapa taarifa mbalimbali, elimu ya bima na bima ambazo tunazitoa, bima za maisha na bima za mali na ajali. Lakini pamoja nasi tumekuja na wadau wetu mbalimbali ambao ni mawakala na madalali wa bima ambao tunafanya nao kazi, wakiwemo benki TPB Bank, FBN na Guz Africa. Na pamoja hao wanawakilisha mawakala na madalali wengine ambao tunashirikiana nao. Lakini pia tumekuja kwa ajili ya kuwaonyesha baadhi ya mabadiliko ambayo yanaendelea ndani ya shirika, kwa maana ya huduma ambazo tunazitoa. Shirika hili ni la kisasa, linatoa huduma za haraka, ulipaji wa madai ya haraka. Lakini pia katika shughuli zetu zote tunahakikisha kwamba mteja anakuwa katikati ya shughuli zetu, ili kumhudumia vizuri na kumsikiliza vizuri, lakini zaidi ya yote kumuelimisha kwanza umuhimu wa bima, aijue kwanza, ajue manufaa yake na namna gani pia anapopata changamoto bima inaweza ikamsaidia kuhakikisha kwamba anarudi katika hali yake ya kawaida au hapati ule uchungu wa kupata hasara mbalimbali, aidha kutokana na kupoteza maisha au kupata ulemavu wa kudumu ambao mara tunawekea kinga kupitia bima za maisha. Lakini pia kwenye ajali mbalimbali wanazozipata, labda ajali ya gari, ajali ya moto, kuunguliwa na nyumba, kama ni mkandarasi au ni mjenzi, anapopata majanga katika ujenzi, namna gani ambavyo anaweza kupata huduma za uhakika kutoka NIC, kwa sababu hili ni shirika kubwa na ni shirika la Watanzania. Kwa hiyo Watanzania wote ambao wanapita katika maonyesho haya na ambao watapata nafasi ya kuangalia katika mitandao ya kijamii na vituo vya redio kama vya kwenu, tunaomba waje, wana sehemu ya kwanza wakifika wafike NIC ili wajue nini kinaendelea na namna gani ambavyo mabadiliko ambayo yanaendelea katika NIC yanadhamiria hasa kujibu zile changamoto ambazo wateja wanazipata. Na tunawahimiza wakate bima, lakini sio bima tu ya aina yoyote, bima ambayo inatolewa na NIC, kwa sababu ndio bima ya uhakika, na ndio maana tunasema sisi ndio bima. Kwa sababu ukizungumza bima lazima uzungumze NIC kutokana na uwezo, weledi wa huduma ambazo tunatoa, lakini pia namna ambavyo tunathamini mteja katika shughuli zetu.
Swali la mwisho tu kwa kifupi sana mkurugenzi, pamoja na elimu kubwa kabisa ambayo NIC mmekuwa mkitoa kwa wananchi kuhusiana na umuhimu wa bima, lakini bado kumekuwa kuna mwamko mdogo kwa wananchi kujiunga na kupata huduma hizi. Mnatumiaje fursa hii ya Sabasaba ambapo wananchi wengi hujitokeza kutembelea kufikisha hiyo elimu?
Asante. Ni kweli kwamba Watanzania wengi wanaona bima kama ni luxury, ni kama anasa. Lakini pale ambapo wanapata changamoto ndipo ambapo wanaanza kujuta kwamba laiti laiti laiti. Lakini sisi kwa sababu ni shirika la Watanzania, kazi yetu ya kwanza kabisa ni kuwaonyesha Watanzania umuhimu wa bima, kwa sababu Bima inachokusaidia ni kwamba unatoa kiasi kidogo, lakini unajilinda kwa jambo kubwa. Kwa hiyo tunafanya kati ya vitu ambavyo tunafanya pamoja na kuwa na banda, lakini tuna watu wetu pia wanazunguka katika maonyesho haya. Kwa hiyo utaona watu wamevaa fulana za NIC, unaweza kuwauliza jambo lolote. Dhumuni kama nilivyosema awali, kwanza watu waelewe bima ni nini, umuhimu wake ni nini, inaweza kawasaidia vipi katika maisha yao na katika familia zao, mtu mmoja mmoja, na katika biashara zao. Kwa hiyo ule uelewa ambao tunapenda waupate ndio ambao uwe msukumo wao sasa wa kuweza kukata bima. Na sisi hatupendi tu tuuze bima bila mtu kuifahamu pia, kwa sababu nia yetu ni kwamba watu ambao wamekuja hapa wakifahamu, nao watakuwa mabalozi wazuri wa kwenda kuwafahamisha watu wengine. Lakini pia ukiachana na maonyesho haya ya Sabasaba, huwa tunawekeza sana katika elimu ambazo tunazitoa katika maeneo mbalimbali. Tunatoa katika makundi mbalimbali ya wanawake, watu wenye ulemavu na viziwi, sehemu nyingi Tanzania. Nadhani sisi ndio shirika pekee ambalo linawekeza sana katika elimu kwa ajili ya Watanzania, kwa sababu Watanzania ndio wenye mali, ndio wanamiliki wa shirika hili, na kwa kweli tunajisikia fahari kuwahudumia kwa sehemu yao na kuwahudumia na ndio msingi wa uwepo wetu hapa na msingi wa kuanzishwa kwa shirika hili, kujibu changamoto ambazo Watanzania wanazo, hasa zile ambazo zinahusiana na bima na athari zake ambazo zinatokea katika maisha yao.